Tumemtambulisha leo Gift Fred, one of the best kabisa center defender kutoka Uganda. Unaweza mkaona career yake, amecheza Sports Club Villa msimu wa kwanza tu akitolea timu ya daraja la kwanza. Second season anaingia kwenye kikosi bora cha msimu, anakuwa captain wa Sports Club Villa, baadaye anakwenda national team ya Uganda, panga pangua, amecheza kwenye CHAN qualifier. Ni one of the best kid ambaye club inajivunia kumpata na tunaamini kabisa atakuja kuongeza value kubwa kwenye kikosi chetu kuelekea msimu ujao. Sisi tunabuni timu ambayo italeta changamoto kutoka pale ambapo tulikuwa msimu uliopita, kupandisha ubora wetu kwenda msimu unaofuatia. Kwa hiyo kama malengo yetu ni kufanya vizuri kwenye michuano ya ndani na michuano ya kimataifa, lazima tu create atmosphere ya ushindani kwenye nafasi. Unacheza nafasi ya ulinzi, unaona kuna watu wengine ambao wanaweza kuleta competition. Sasa ukiangalia idara yetu ya ulinzi, Paul Kai, unamwona Dickson Job, unamwona Bakari Nondo Mwamnyeto, unamwona Ibrahim Bacca amekuja Gift. Kwa tayari competition inaongezeka, hakuna ambaye atakuwa comfortable. Huo ushindani ukiwepo, maana yake kuna nafasi ya kufanya vizuri pia katika michuano ya kimataifa msimu ujao inshallah.
Naam. Kamwe, rais wa Yanga Engineer Hersi Said amebainisha kwamba safari hii hamtoingiza maingizo mengi kwa maana ya kuboresha kikosi chenu cha Yanga. Pengine ripoti ya mwalimu aliyepita Nabi na mwalimu huyu ambaye amekuja, ni maeneo gani ambayo tutarajie sisi wadau kwamba mtayafanyia kazi zaidi ili kuwa na Yanga imara zaidi msimu wa 23 24?
Yes, rais alizungumza kitu kizuri kwa sababu sisi ni champion, sisi ni mabingwa wa mashindano ambayo tumecheza hapa ndani, tumecheza fainali ya Confederation. Hiyo timu haiwezi ikavunjika tu kufumba na kufumbua, lazima uhakikishe unaikeep hiyo timu alafu unaiboresha kwa maana ya kuongeza quality. Yako maeneo ambayo tutayaboresha na tutayaongezea nguvu kwa maana ya kuleta wachezaji wapya, na hivi ninavyozungumza na wewe tayari nafasi zote zimeshazibwa, wachezaji wote washasajiliwa, wako Tanzania, tutasubiri tu kuwatambulisha, shughuli nyingine ziendelee. Kwa hiyo haya maeneo sitaweza kukupointia labda ni maeneo gani, ila iko idadi fulani hivi ambayo tutaiboresha kwenye timu yetu, na tunaamini kutoka leo, kesho, kesho inshallah tutaanza kutambulisha wachezaji ambao watakuwa wanaingia kwenye kikosi chetu kwa ajili ya msimu ujao.
Ikawa mchezaji ambaye unampa upato kubwa sana, jezi nambari 6 tayari imesha nasa saini yake huyu.
Huyu tayari yupo Dar es Salaam na tayari tumeshazungumza naye, dili yake inamalizika. Tunaandaa pia utambulisho wake. Unajua hata wakati na tunatengeneza hii promotion ya jezi namba 6, watu labda walitransform vibaya, lakini ni sehemu pia ambayo kwa mkae unaweza kuelewa sasa hivi ni sehemu pia kwenda kumwattract sponsor, kumuonyesha how powerful institution yetu ipo. Unaweza kubrand kitu na ikawa kina attention kubwa na ikaweza kuleta thamani kwa maana ya mapato. Kwa hiyo nikuhakikishie, nimeanza na Gift leo kumtambulisha, lakini nchi hii na kuhakikishia leo haitakaa ione tena utambulisho mkubwa kama ambao tutaufanya kwa jezi namba 6 yetu. Ni jezi ambayo tumebrand, tumeipa thamani na tumepata hela nyingi kwa ajili ya hiyo jezi. Kwa hiyo lazima kwenye introduction yake pia tuweke nguvu yetu ili sponsors waweze kuona kwamba kuna nafasi ya kufanya kazi na klabu ya Young Africans na wao kunufaika kwa maana ya kupata mileage kubwa.
Thank you zimefika ukomo ama zitachukua nafasi? Tuwe na subra.
Thank you zitaendelea, wala usiwe na wasiwasi. Thank you zitaendelea na tunaweza kubadilisha pia mfumo ikawa kama substitution. Ukiona kipa anapasha, ujue kipa mwingine anakaribia kuchukua. Kwa hiyo ukiona tumemuingiza kipa kwenye timu, wewe utajua tu kwamba tayari kuna kipa naye ameshaondolewa. Kwa hiyo tunakwenda kwa ajili ya kuhakikisha tunawahi timu ikafanya mazoezi, na kabla hizi story hazijalikwe Avic Town, basi wanachama waweze kuona wachezaji wapya na wale ambao wameondoka, taarifa hizo tunazipandisha kwenye application yetu, ambao wanakwenda kwa mkopo pia tutakuwa wanatoa taarifa zao inshallah.
Hivyo sasa, huyo ni ALIKAMWE, yes, afisa habari wa Young Africans akiweka wazi namna ambavyo watakuwa na mpango wa kwenda
Kweli watu hawaelewi hatima ya Mayele.
Hatima ya Fiston Kalala Mayele tutaitangaza hivi karibuni. Kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans wasiwe na wasiwasi, wajue wana viongozi ambao interest ya klabu imetangulia na wanafanya kazi kwa juhudi kubwa kuhakikisha klabu hii inapata mafanikio zaidi. Kuhusu issue ya Fiston Kalala Mayele, yako mambo kidogo yanawekwa sawa. Baada ya hapo taarifa kamili itakuja kwa wanachama na kuweza kujua hatima.
Eh?
Nimekuelewa.
Kamwe kinyonge pale mwisho. Ni swala hatima hili. Ni swala hatima lina lakini ndo ALIKAMWE anavyoongea, sio?
Kuanzia lini?
Mbona kama mwenye uko kwao Uganda.
Wanamuita the vacuum cleaner.
The vacuum cleaner.
Hii ni kutokana na staili yake ya kusafisha uchafu kwenye box. Huyu ndo beki bora wa Villa msimu uliopita. Pia ilibaki kidogo achukue tuzo ya beki bora wa ligi, lakini tuzo hiyo alibeba mlinzi wa Vipers huko ndani. Huu ndo ukuta mpya wa Yanga. Huyu ni vacuum cleaner. Unaifahamu vacuum cleaner?
Majina hiyo AKA imekaa kibabe.
Sasa tulikuwa tunazungumza, of course umemaliza tathmini yako pale kwa kutueleza uzuri.
Yes.
Of course tushatoka huku kwa watu ambao hawaelewi kwamba sio lazima uwe mrefu sana ndo utakuwa na uwezo wa kuruka. Wakati mwingine naturally unakuwa naturally gifted kwamba una uwezo na leap ya kuweza kuruka mbali.
Yeah, unakuwa na leap hiyo, yeah.
Watu wafupi wanafanya hivyo. Inaweza ikawa sio kigezo sana cha kumsajili beki pengine mrefu, kwa sababu ukitazama Bakari Nondo Mwamnyeto amemzidi kama inchi moja, wote wana futi 6, lakini amemzidi inchi moja kwa sababu wana mita 1.85 na nukta 1.83, wote wamefika futi 6.
Yeah. Ah, basi sio mbaya. Sio mbaya. Ah, not bad.
Kwa hivyo yes, Bakari anamzidi kidogo, ni mule mule tu.
Yeah, ni mule mule tu. Yeah, ni sawasawa tu yani Omari na Naomi.
Naomi, sawa.
Mule mule.
Kwa hivyo hilo halina issue,
Halina shida. Unaweza ujua ukawa mrefu kweli kweli yani, lakini mipira ya juu ikaenda kushinda.
kawa shughuli kuruka.
Ni timing na ile leap yako jinsi gani unavyoweza kwenda hewani. Kwa sababu unajua hata ukiangalia Ulaya ujue mchukue Chris Smalling na Sergio Ramos, Smalling mrefu, lakini hebu uliza magoli mangapi kafunga Ramos kwa kwenda hewani tu au kuokoa mipira kwenye penalty box yake.
Yeah.
Ni ile leap tu. Fabio Cannavaro jinsi alivyokuwa, Roberto Ayala hawakuwa ni warefu vile yani. Kevin Yondani sio kwamba alikuwa mrefu vile, lakini bado mipira mingi tu alikuwa anaweza kuipata. Kaka zetu, baba zetu yani wanatuambia kuhusu George Masatu, hakuwahi kuwa yani vinje ule, lakini mipira ya juu jinsi gani alivyokuwa anaishika.
Yeah. Na wakati huo walikuwa wakikabiliana na washambuliaji wa mkonda hewani jitu kweli kweli.
Exactly. Kwa hiyo yani hata Simba aliwahi kuwa na Juko, bado mipira ya juu alikuwa anapambana. Tumeona mabeki wengi sana yani mipira ya juu yani wanaicheza vizuri tu. Ndugu yangu hapa hata Karaga alikuwa anasema Lisandro Martinez hawezi kusurvive Premier League. Yeah, you are one of the best.
Kwa
Kwa hiyo nifikiri ni timing na jinsi walivyosoma jinsi gani ya kupambana, ila hiki ni kizuri.
yupo mpaka leo.
Mara nyingi ujue tumekuwa na ule utaratibu wa kwamba tunaboresha timu katika maeneo ambayo ni madhaifu, lakini ukiboresha timu sehemu ambayo iko imara, maana yake hutaki ile standard ishuke, standard lazima ibaki pale pale.
Yeah.
Ni mbaya sana mchezaji anamaliza msimu anakwenda zake nyumbani, yani likizo, yani anatulia, anajua mimi msimu ujao nitacheza kama kawaida. Inatakiwa yani kama hivi mchezaji anasema natamani pre-season ianze mapema sana ili nika maintain nafasi yangu, kwa sababu kuna shida zipo hizo, na kwa bahati mbaya sijui, hatujui kuhusu Gamondi, lakini Yanga mara nyingi sana walikuwa wanacheza na beki wawili wakati na mafull beki wawili. Ni mechi chache sana walikuwa wanacheza na mabeki watatu wakati, ile back three, wachache, mara chache mno, sio mara.